Billnass lakini kakulipa maokoto yake.
Mkewe naye kamlipia, sie kalipa. Very nice ana hela.
Ah? Acha wewe.
Ah, we Billnass bwana, mtoto wa Kinondoni yule bwana we.
Kalipa Nandy.
Masho yote yale Wasafi Festival Billnass kachukua mzigo wa kutosha bwana.
Ilikuwaje mpaka Nandy akakulipa? Ulienda kumlalamikia Nandy au?
Sasa anaona kaka anahangaika. Kwa nini mume wangu kamuuzi? Na yale maneno makali ya kusema nitamchukua mtoto utaenda kumnyesha uji sento. Ndio dada akaniwahi. Basi Uncle Dotto tukutane kwa
Kwa Haji Manara.
Kwa Manara.
kaka Manara siku ya uzinduzi wetu surprise tutamalizana. Kweli dada anaweza kufungua hivi bahasha vya dola.
Eh bwana.
Kakutia mtee.
Kwanza alianza umemsamehe mume wangu, ameshamsamehe, si unajua Nandy tena. Udongo wa maka rangi ya mtume, uwalidi wa hela. Unaulizwa ushamsamehe mtu mzima nikajiwahi, shamsamehe. Maana anaposema shamsamehe huku unaona kipochi dola ziko wazi. Unaona huyu Nandy nasi nchanganye. Maana hapo ukisema hujamsamehe itakula kwako.
Yeah.
Shamsamehe naona Nandy mkono ndio unasogea kwenye pochi. Yule Nandy. Yule anaweza bwana. Katika wasanii wote bora duniani, Nandy. Nandy yuko vizuri sana, ana hela kwenye maokoto, si mchoyo, mchangamfu, aliingia jisikii.
Kwenye maokoto.
Si unamwona yuko na Zailisa shoga yake.
Manara vipi?
Tajiri si ndo sisemi, si ndo kanipeleka mjini duniani. Kaniingiza hadi kwenye nani? Nini?
Manara ni mtu.